Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Idea yangu ni kuwa inspire, yani Qurani isomwe na kila mtu. Mimi mtoto wa Kiislamu, bahati nzuri sana, wengi hawafahamu mimi hasa kazi yangu noipenda, ukiacha kuzungumza mpira, ni kujihusisha na mambo ya dini, lakini ndo wakati mwingine binadamu na kengeuka, wakati mwingine najua, lakini kazi hii naipenda sana kwa sababu kwanza inaniweka karibu ya Mungu, na kila ninapopata fanikio lolote mimi katika maisha yangu, nyuma yake na mbele yake ipo Qur'ani. Kokote ukiona Haji kafanikiwa mahali, basi siri yangu kubwa ni Qur'ani, siri yangu kubwa ni Qur'ani. Sasa nikafikiri kwa nini tusiwaambie hawa watu wetu maarufu, mimi na watu wangu, wafanye inspiration kwa watoto wasome Qur'ani, wafanye inspiration kwa vijana wasome Qur'ani. Hawa wasanii ni role models wa vijana wengi. Kwa nini sio wasibaki kuwa role models kwenye mambo mengine ya sanaa zao, kuigiza au mziki? Kwa nini wasifanye na kwenye jambo la dini? Kwa sababu wanapata na thawabu. We kajaribu kuwaita watu wangu wa Manara TV na Manara Foundation, nikawapa idea yangu, tuifanye kwa kuanzia, tusifanye kubwa sana, lakini tuipe hadhi, tuipeleke Serena na nini. Basi ndio tumekuja hapa, angalau huu mwaka wa kwanza tumeanza starting point. Naamini Mungu akitupa uhai na uzima mwakani na miaka inayofuata, basi itakuwa kubwa zaidi na tutaitangaza, na itakuwa sasa sio celebrities wa Tanzania, tutaifanya katika ukubwa wa level ya Afrika. Wako wasanii wengi wa Kinigeria, wako kutoka Kenya, wako kutoka Uganda wanasoma Qur'ani, wako kutoka Morocco. Tutafanya maandalizi proper mwakani, proper na competition proper kabisa. Lengo ni inspirations basi.
Sawa, Haji, tunaona tukio limeenda vizuri, lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikifahamu kwako, moja ya shughuli zako nyingi ukizifanya uwaga hakosekani mdogo wako Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Na leo wishing ya watu wengi walikuwa wanatamani kuona, kwa sababu siku ile alifanya pale kusoma Biblia, waliamini pia utampendekeza na yeye kama mdogo wako haja kusoma Qurani, lakini hatukumuona leo.
Hapana, Nasibu alipata udhuru ambao kibinadamu, yani yeye alikuwa nadhani anakuja. Ngoja ngoja nikuonyeshe hapa, labda nitasoma message ya simu yake. Hii simu yake kanipigia hapa saa ngapi? Sasa mtaangalia mpaka namba za wake zangu na hii kanipigia saa ngapi?
Hapo ilikuwa ni saa na dakika
Saa 9 dakika 54.
Saa 10 alikuwa anakuja, amepata dharura ya hali ya juu, kanipigia, ambayo siwezi kuwatajia, lakini dharura ya kawaida ya kibinadamu. Na alikuwa anakuja yeye na Mbosso. Bahati mbaya bwana, sasa Mbosso itabidi utangulie, Nasibu hawezi kuwa jambo hili alishiriki, hapana.
Katika walioalikwa na alikuwemo pia mwanadada Zuchu, pia naona ulimwalika, hajafika pia na yeye alipata hudhuru.
Sasa ndugu yangu, sasa nitaanza kuanza kuzungumza kwa sababu wengi nimewalika hawajaja.
Wakina Lava Lava
Sasa nikianza kutaja wote ambao nimewalika hawajaja, kibinadamu huwezi kujua. Taanza kutaja udhuru wa kila mtu huyo leo. Hata mimi kuna mahali huwa naalikwa siendi.
Sawa sawa.
Sasa sio vizuri kutaja kila mtu alokupa udhuru, sio sawa. Hata hii nimetaja, yani msije mkai maana nimesikia mambo ya Biblia hapa na nini.
nikaiweka vibaya.
Alikuwa anakuja kabisa na bahati mbaya ndio hiyo udhuru imemtokea.
Okay, Mheshimiwa Samani, naomba niulize tu hili. Katika mazungumzo yako kwenye moja press conference ya Samakiba Foundation ushawahi kusema kwamba Alikiba ni mwanafunzi wako wa madrasa. Leo labda kama mwalimu wake hukuwish kwamba angekuwepo pia aweze kuonyesha kile ambacho alimfundisha?
Naye pia nilimwalika mimi, wote, hamna mtu ambaye sijamwalika, wote. Inawezekana ana udhuru, inawezekana binadamu ana udhuru, labda yuko safari, labda anaumwa, labda kapata shida yoyote. Wote nimewalika. Mimi sina tatizo na msanii yoyote, sina. Hakuna hata msanii mmoja anaweza akatoka akasema nina tatizo naye binafsi. Kwa hiyo nimemwalika Ali kama mdogo wangu, kama kijana wangu, mtoto wa Kariakoo Ali. Naachaje kumwalika? Namwalika, lakini huwezi kujua kapata udhuru gani. Hata mimi sijuzi alifanya uzinduzi wa nini, pia nilikuwa na udhuru, nilikuwa safari.
Nilikuwa na udhuru. Kwa wakati mwingine nyudhuru hizi zikiwa nyingi zinaitwa nyudhuru. Unaelewa? Zikiwa nyingi ile udhuru zina wingi wake unaitwa nini? Nyudhuru. Kwa hiyo nyudhuru zinatu.
Mimi nilikuwa na swali la hija na hili nilikuwa nataka nilipate kwako sababu lishaenda. Wengi tulikuwa tunahoja hapo kuhusiana na hija, tupe elimu. Wewe nawe ukiwepo, tukasema tukikupata tukuulize utupe elimu. Watu wengi wana comment hija ya Mwijaku kwamba anafanya vitu tofauti kwenda kwenye hija na kujirekodi. Wewe ukiwa umeenda kuhiji, kila kitendo ambacho Mwijaku anakifanya watu wamekizungumza vibaya zaidi.
Sasa mimi siwezi kuwazungumzia watu, mimi sio kazi yangu kuzungumzia maisha ya mtu mwingine. Shekhe, mimi nazungumzia maisha yangu na taasisi zangu na kazi zangu. Watu wengine nitazungumza katika level ya kimpira, Aziz Ki, nitazungumza Chama, nitazungumza Pacome. Si kweli mimi nikae hapa nizungumze umra ya Mwijaku, simtendei haki. Ni baina, unajua hizi ibada hizi nyingi, hata isomo watu hawajafungi chochote huyo, lakini ni anasema Mungu asaumu li wa ana ajizi bi, ibada ya funga ni yangu mimi na malipo ni yake yeye, na yeye ndo atakayewalipa watu.
Okay. Sure.
Basi na ibada nyingi anayejua siri yake ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa una swali unaonyesha watu, unaweza ukawa umetoa zaka kwa ajili ya kuonyesha watu, unaweza ukawa umefunga kwa ajili ya kuonyesha watu, familia yako wajue umefunga, unaweza ukaenda Maka hivyo kwa ajili ya showing off. Lakini tusimhukumu kwa sababu hiyo sio wajibu wetu sisi. Ndio hao walikuwa wanasema katika sisi hatuna wajibu wa kuhukumu watu. Hawa wanaojitia ushehe mitandaoni wa kuhukumu wenzao. Mimi nikikwambia kuna mmoja juzi aliandika waraka mrefu, nikauchukua nikausoma, nikawatumia, huyu nani? Mbona amemtukana hivi? Wakamfuatilia, ana kesi ya kubaka mbuzi, iko kituo cha Mtoni, kesi ya kumbaka mnyama. Anakaa ananipa waraka mrefu na ananielekeza mie dini. Ana kesi ya kubaka mbuzi, sio binadamu, mbuzi, mbuzi. Kwa hiyo tunao watu mashehe wako kwenye mitandao wakijiona wao ndio wasafi zaidi, wanajipa umalaika, wanajipa utume, wanajipa uungu. Sio tu utume, wanajipa mpaka uungu. Anakutajia mpaka moto gani utakwenda kuhukumiwa nao wewe, na anayempenda anampa mpaka na pepo anamchagulia.
Anampa na pepo.
Hawa unajua kwenye social media mtu anaandika chochote tu, anaandika chochote tu. Kwa hiyo wasameheni na tuwaheshimu watu wanaojitolea, wanaopambana. Hiyo kwenda tu Maka tufanye ndo kafanya ria kapiga picha, hiyo kwenda tu kutoka hapa kenda Maka, basi hiyo peke yake kuna amali hiyo tu lazima.
Na atalipwa.
Haiwezekani shekhe, nyinyi mnadhani mtu wakati mwingine hizi picha, ngoja niwape siri, ni inspiration. Ndio hicho tulichokifanya, hiki tulichokifanya. Tumetaka TV ziwepo, Manara TV warushe, Azam, kwa sababu inspiration. Akenda Mwijaku kwa sababu anajulikana kwenye social media, akafanya tawaf, akashika Alkaaba, akapiga picha. Innamal a'malu binniyat, nia anajua Mwenyezi Mungu. Lakini kama anaifanya kwa nia ya kuinspire watu wengi zaidi waende Maka. Mimi nakwambia, nilikwenda umra miezi kama 4 5 nyuma. Ile kampuni iliyonisafirisha baada ya kuposti niko Maka, niko msikitini, wananiambia hawajawahi kupata namba ya wateja wanaokwenda hija, wanaokwenda umra kama mwaka huu. Ndio wamepata wateja chungu mzima. Wengine walikuwa huyu Haji Manara naye kenda, lazima mimi niende. Hatuna kitu tunachokipata.
Kipo.
Unajua ongezeko la watu waliokwenda umra mwaka huu kutokea Tanzania ni mara 5 ya idadi ya watu wote walioenda, yani kwa wingi wake. Ni hivi, watu waliokwenda umra mwaka huu Ramadhani, idadi yake ni mara 5 ya watu wote waliosafiri toka uhuru. Nendeni kwenye travel agency wakupeni namba. Kwa hiyo kuna kazi inafanyika ambayo nyinyi wakati wa kawaida hamuioni, inspiration. Inspiration.
Mimi mdogo wangu kaniambia haiwezekani. Kaka yangu kana Maka mimi nisende, fikiria. Ameenda. Ameenda umra hii. Ameenda. Kwa sababu anapata ile hamu. Vipi kakaangu aende mimi nisiende? Waje aende Maka mimi nisiende? Kenda. Kwa hiyo wakati mwingine wakina Mwijaku wanachokifanya mnaweza mkaona kwa upande mwingine anafanya mchezo, anafanya ria, lakini ukiangalia kwa jicho pana wanafanya inspiration. Hata kama unaona anafanya, lakini kuna inspiration ambao ndio kazi ya dini, kuwafanya wengine wavutike kuingia kwenye dini, kuwafanya wengine wafanye amali njema. Siwezi kwa kumzungumza vibaya hata siku moja.
Okay, moja ya kilio kikubwa Tanzania bwana, nadhani ulikiweka sawa. Watu walikuwa wanakufuatilia sana kwenye peji yako na watu wengi wameposti kwamba ulichati na yule referee ambaye aliamua lile goli la Yanga kwamba sio goli na watu
Sasa leo mtanisamee ndugu zangu. Leo nivaa swala Mwijaku nimejibu kwa sababu mmeliunganisha na mambo ya dini.
na mambo ya dini. Okay.
Ni tuache leo, siku nyingine tutakutana. Ngoja nikasherekedi.
Asante mheshimiwa. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.